Meli ikifika hii port ya Mombasa, kama bado iko huko deep sea, kwa sababu hii port yetu kuingia hapa, kapteni ambayo hajazoea kuingiza meli hapa hawezi akaingiza mpaka ile boti ndogo ile ambayo inaitwa pilot iende pale, ndio sasa captain wa hapa mwenye anaelewa kuingiza meli hapa ndio ataingiza hiyo meli. Ataingiza hiyo meli taratibu mpaka kule port. Na hiyo kazi ya kapteni pia ni kazi hatari sana. You imagine hiyo pilot inakuja tu inakupanda pale, ukishika ile kamba inaondoka, ukiponyoka pale uko ndani ya maji. Hiyo kazi inatakana ukue uwe na uzoefu na usikuwe na shida kama ya kifafa ama kisunguzungu hizi, ama itakani ufanye hiyo kazi ukiwa mlevi, natakana ukiwa uko sober, kwa sababu ukikosea uko baharini, na hapo ni deep sea, kuna papa inakungojea. Sasa ndio hivyo, huyo ndio kapteni ambaye itaingiza hiyo meli mpaka hapa Mombasa port hapa. Sasa lazima yeye ni mtu mwenye ameelewa sana, kwa sababu hapa hivi hii port ya Mombasa iko mahali ingine iko narrow, mahali ingine iko vipi. Haya, meli ikishaingia hapa port, imeshapakua mzigo, imepakia ingine, lazima iangaliwe nini, lazima hizo containers tena iangaliwe na hiyo chuma kama imefungwa vizuri, inapakiwa vizuri, inalokiwa vizuri, ndio sasa wanajiandaa kwa safari ingine ya pili. Hapo mzigo imeshapakuliwa, imepakiwa container ingine. Hizo container lazima ihakikishwe imefungwa vizuri, kwa sababu ikifunguka njiani, hiyo itakuwa ni balaa ingine kubwa. Sasa ndio hivyo, na hiyo meli hapo hivyo itaendelea moja kwa moja, ikitoka hapa hivi inaenda Ulaya direct. Ndio sababu unaona hapo hivyo hizo nini inafungwa vizuri sana, inafungwa container ikae tight, kwa sababu ikifika deep sea kule kuna kurushwa juu chini, juu chini, ni tena kusumbukana zaidi, kwa sababu inafikia wakati ingine bahari inachafuka. Hiyo meli yenye unaona ni dude kubwa huwa inarushwa, inakuwa ni kama karatasi, inatupwa juu ikianguka chini. Sasa lazima hizo container ikuwe imefungwa vizuri. Za chini zinafungwa na minyororo na kuna locks zake, na pia hizo yenye imefungwa hapo juu kuna locks, lazima iwekwe ishike tight, lazima ishike tight, hata isitingike hata kidogo. Ndio hiyo kazi unaona, hata kama meli bado inaendelea, kuna kazi watu wanaendelea hapo ndani kufanya, kwa sababu kuangalia hiyo container kama imebeba macontainer iangaliwe kama container imekuwa loose ama nini. Kuna sehemu ingine tena lazima ipakwe rangi. Kazi inaendelea, sio ati kazi inasimama. Ni hivyo.